Tunafahamu kwamba moja kati ya stori kubwa ambayo sasa hivi imekuwa ikitrend kwenye upande wa burudani ni ile ambayo imekuwa ikihusisha mvutano kati ya Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Baba Levo. Of course tumekuwa tukikupa zile update zote kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na update ya mwisho kabisa ilikuwa ni ile ambayo ikihusisha kutoka kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Sasa ni kama saa chache tu zilizopita Baba Levo akaanza na post ya kwanza kabisa ambayo ameweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho amesema kwamba Mungu wangu, najua unajua ukweli uliopo kwenye moyo ya kila binadamu, wakati wao wananikandamiza, naomba waonyeshe ukuu wako kwa kuninyanyua mbele yao. Amen. Moja kati ya posti ambayo ni saa chache zilizopita, lakini ina comment mpaka sasa hivi takriban 762, na katika posti hiyo ameweka moja kati ya nyumba yake pia ambayo amekuwa akiposti sana kwa kipindi cha hivi karibuni, lakini pia akiwa ameambatanisha na wimbo ambao ni wa Ebuka Songs ambao wenyewe unaitwa I Will Pray. Lakini hakuishia hapo, posti nyingine pia ameposti saa chache zilizopita, ni kama zimefuatana hivi na nyingine, ambapo ameandika kwamba Mungu, kama lengo lao ni Mzee Lukuga anitimue, basi wafanikishe hilo ili wapate japo furaha kwenye nafsi zao. Hawa upendi, akaandika pale hashtag ukweli. Hawautaki hashtag ukweli, wala hawauheshimu hashtag ukweli. Mimi ni mkweli na ni mtiifu na nitaendelea kuwa hivyo. Wameniita hashtag fitinishi, nimelia sana. Kitu ambacho kimeleta maswali mengi kidogo kwa baadhi ya watu wakihisi kwamba inawezekana ikawa ni kuna wimbo ambao unakuja na ndio maana kuna hizi hashtag pia ambazo Baba Levo pia amefanikisha kuziweka hapo kwa kile ambacho amekiweka hapo hashtag ukweli. Hatujui. Tukienda kwenye upande wa maoni kutokana na kile ambacho amekiandika hapa Baba Levo. Wa kwanza anaitwa TC Brazil akasema eti panya ana tabia gani? Lakini pia Betty Jazz yeye akaandika emoji za kucheka tu. Na Nems Mushi akasema kwamba Timboso like hapa. Nems Mushi tena kwa chini akaja na kuandika kwamba Baba Levo ni mchonganishi sana. Lakini pia Slay underscore Queen 90 akasema kwamba kama haupendezwi na tabia Baba Levo like here. Lakini pia Suma Mnazareti akasema eti nimelia sana kwa kile ambacho amekionyesha hapo. Kuna hisia zake ambazo amezionyesha pia kupitia emoji zake. Lakini pia tukiachana na hiyo post ya mwisho ambayo Baba Levo pia ameposti hapa ni ile ambayo ameandika tena, hakuna hata sehemu moja wamesema Baba Levo umeongea uongo. Mpaka sasa najiuliza, kwa mfano Mbosso angesema ni kweli Lukuga kasapoti baadhi ya melody kwenye Power, tatizo lingekuwa wapi? Kwa sababu ukweli alikuwa anaujua, jambo silingeisha pale pale. Lakini kijana alikuwa na hamu ya kumtunishia misuli kaka yake, na yeye ndio chanzo cha haya yote ambayo yanaendelea. Na katika posti hiyo pia ameambatanisha na picha ya nyumba, ramani ya nyumba yake kwa namna ambavyo inadhaniwa itakuwa hivyo ikishakamilika, akiambatanisha pia na wimbo wa Loreen ambao unaitwa Tattoo. Kama kawaida yetu tunaenda kwenye comment kuona pia baadhi ya mashabiki wanazungumza nini. Wa kwanza kabisa hapa ni Ankonzala. Yeye amesema kwamba huyu jamaa mgumu kichwani, kashapigwa ila wapi. Cutting Master underscore Baba Shop akasema kwamba na wewe si ungekaa kimya tu usingeleta mambo ya kuandikiana. Lakini Pichuga underscore star underscore 1 akasema kwamba ila Chibu kazidi upole, kayatoa ya moyoni, mnasema asingeongea angekaa kimya, anaonekana yeye ndio tatizo. Lakini body underscore gaining underscore clinic TZ akasema kwamba ila Baba Levo umepinda. Honey Brown underscore akasema kwamba kwa nini uanzishe, una mahusiano gani na Mbosso au wewe ni meneja wa Diamond? Acha kimbelembele bro. Hayo ni baadhi ya maoni kutokea kwa baadhi ya watu pia kwa kile ambacho amekiandika. Lakini Kenzo underscore Khan 316 akasema kwamba unaropokaga sana wewe jamaa. Kwa hiyo hizo ni hisia za baadhi ya mashabiki kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na kama ambavyo unaona kwamba mvutano umekuwa mkubwa sana kati ya Mbosso, Diamond pamoja Na Baba Levo, na hakuna ambaye anataka kukaa kimya. Kila mmoja pia anataka kumuonyesha mwenzake kwamba kila ambacho anakuwa anakizungumza kipo sahihi kabisa, ili pia aweze kuleta tafsiri ambayo pengine itaaminisha mashabiki kutokana na namna ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea. Je, mtazamo wako ni upi? Tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakupa update kutokana na chochote kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini endelea kusubscribe, kucomment na kushare sehemu mbalimbali pia, ili pia uweze kuwa karibu na taarifa zote hizi.